Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hivi karibuni watumishi wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wametembelea hifadhi ya taifa ya Katavi ambapo wamekwenda kujifunza namna nzuri ya kutunza mazingira. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mimi nitakuwa nyuma ya kamera, nitawaleta wote kwako kwa ajili ya kuelezea hasa kile walichokwenda kukifanya kwa undani zaidi. Lakini usisahau kwamba tuko na Bi Anatolia Ligawesa ambaye ndiye mratibu wa mradi wa uwakili wa mazingira. Huku katika hifadhi hii tutakutana na Beatrice ambaye atatueleza kinaga ubaga kuhusiana na hifadhi ya taifa ya Katavi kwa ujumla. Karibu.
Habari, kwa majina naitwa Mhifadhi Beatrice Msuya, niko kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa Katavi. Hifadhi yetu ya Katavi ni hifadhi ya tano kati ya hifadhi 21 zilizopo nchini Tanzania na ni hifadhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 4471. Hifadhi yetu imejawa na vivutio mbalimbali ikiwemo makundi makubwa ya wanyama, uoto wa asili mzuri na wenye kuvutia, lakini pia tuna uwanda wa mazingira tofauti ambayo pia ni kivutio kikubwa katika hifadhi yetu. Hifadhi yetu ya Katavi ina vivutio kama makundi ya viboko ambapo mnyama kiboko ndio kama kiwakilishi cha hifadhi yetu. Kwa Kiingereza tunasema symbol. Kwa hiyo tuna idadi kubwa ya viboko katika hifadhi yetu na hii yote inatokana na idadi kubwa ya vyanzo vya maji vilivyopo ndani ya hifadhi ambavyo vinatengeneza mabwawa. Hivyo, unapotembelea hifadhi lazima utapata nafasi ya kuona viboko katika eneo lolote lile ambalo utaweza kufika. Kwani tuna maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la ziwani na eneo la katikati ya hifadhi ambalo linajulikana kama eneo la Iku. Pia katika maeneo yote haya hutakosa kuona makundi makubwa ya nyati, tembo, twiga, swala na wanyama wengineo ambao wote wanaonekana kiurahisi na unaweza kuwaona kwa makundi makubwa unapopita katika maeneo mengi. Lakini pia katika hifadhi tuna uoto wa asili mbalimbali, lakini uoto tuseme common katika eneo hili ni aina ya miombo. Eneo kubwa limejawa na aina ya uoto wa miombo ambao una species mbalimbali. Inatoka kwenye aina ya shrubs kwenda kwenye forests ambapo tuna nyasi katika maeneo mbalimbali, tuna miti mirefu na tuna miti ya wastani, ambao maeneo haya yote ni makazi mazuri kwa wanyama hao wote ambao wanapatikana ndani ya hifadhi ya taifa Katavi. Pia katika uhifadhi, sisi kama hifadhi za taifa tunahusika zaidi na kufanya uhifadhi tu, na shughuli pekee inayoruhusiwa kufanya ndani ya hifadhi ya Katavi au hifadhi za Tanzania ni shughuli ya utalii tu na kupiga picha. Hivyo hamna shughuli yoyote inayoruhusiwa kufanya hifadhini kama uwindaji au urinaji wa asali au shughuli yoyote ya kijamii au ya kiuchumi hairuhusiwi kufanya katika hifadhi. Lakini pia kuna vitu vingine kama utupaji wa takataka haturuhusu katika hifadhi, lakini pia watu hawaruhusiwi kuingia hifadhini bila kuwa na kibali maalum cha kuja kutalii au kufanya shughuli yoyote ndani ya hifadhi. Hivyo ndani ya hifadhi za taifa tunaruhusu shughuli kubwa ya utalii ambapo mtalii atakuja atakata kibali na kwenda kujionea vivutio vilivyopo na ataruhusiwa kupiga picha au kurekodi chochote, lakini hataruhusiwa kuchukua chochote na kila kitu kitaachwa kama kilivyo. Hiyo ndio maana kubwa ya uhifadhi katika hifadhi zetu za taifa, tofauti na taasisi zingine kama TAWA na TFS ambapo shughuli kama uwindaji kwa kibali na urinaji wa asali huwa zinaruhusiwa. Hivyo karibuni sana mtembelee hifadhi zetu, hasa hifadhi ya taifa Katavi ambayo inafikika kiurahisi, ni kubwa, lakini pia vivutio viko katika maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukayaona kiurahisi bila hata kupata changamoto. Pia miundombinu ni rafiki, inafikika kwa wakati mwingi katika mwaka. Na hichi ni kipindi kizuri pia kutalii hifadhini na kujionea vivutio hivyo. Karibuni sana.
Majina yangu naitwa Godfrey Isaya, ni mwongoza wageni hifadhi ya taifa Katavi. Eneo tulilopo hapa ni eneo la mto Katuma ambapo lilipo daraja la Iku. Eneo hili linakuwa na viboko wengi sana kama mnavyoweza kuona, viboko ni wengi sana, na unapoizungumzia hifadhi ya taifa Katavi Mnyama aina ya kiboko ni mnyama ambaye amebeba sifa na upekee na kutupa hadhi Katavi kuwa na kundi kubwa la viboko sana. Mnaweza mkawaona, lakini pia eneo hili pia kuna mamba. Kwa kuwa huo mto unazunguka hapa, unaweza ukaona pia ukapata fursa ya kuona mamba, lakini pia kiboko kwa ukaribu kabisa, na ukaona kabisa kwamba walivyo marafiki. Umeona. Karibuni sana kutembelea hifadhi ya taifa Katavi. Karibuni muweze kujionea upekee wa kitofauti wa viboko.
Mimi majina yangu ni Anatolia Sylvester Ligawesa ambaye ni mtumishi wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mimi ni mratibu wa mradi wa Uwakili Project ambao mradi unajikita kwenye utunzaji wa mazingira na kupambana na haya mabadiliko tabia nchi kwa maana ya kufanya kazi ya kujaribu kurudishia uoto wa asili. Tunafanya kwa kushirikiana na imani zote ambao wametuzunguka kwenye jamii yetu. Tunaendelea na hiyo kazi ya kupanda miti kwa upya na kuifundisha jamii ili iweze kubadilika kuingia kwenye utunzaji wa uoto wa asili kwa kupanda miti ya asili. Na hapa sisi tumetokea Karagwe tangu tarehe 13 kwa safari ya kuja huku Katavi kujifunza ni namna gani wao wamemudu kutunza misitu ya asili na kuiendeleza na jitihada zote ambazo wanafanya za kutunza mazingira ili na sisi pale ambapo hatujafikia tuweze kuboresha na kujifunza kwa njia hii ili huko tunaporudi kwetu Karagwe tuweze kuendelea kwa ufanisi na kwa mafanikio kutunza mazingira na kuangalia namna gani tunaweza tukafuga vizuri nyuki, kwa sababu nyuki ni chakula, lakini pia ni na kwa afya sawa, lakini pia hata ile kwa njia ya nyuki kusambaza, kuvuna huku na kule, bado inatunza mazingira na kusaidia hata mimea baadhi kuwa na afya. Na kwa njia hiyo ya ufugaji nyuki, makundi yetu ya utetezi wa mazingira wanaweza kujipatia kipato.
Kwa majina naitwa William Mungas Molel, ni afisa nyuki kutoka ofisi ya TFS wilaya ya Mpanda. Mahali hapa tulipo hapa ni eneo la kufugia nyuki au tunasema manzuki kwa Kiswahili, Kiingereza tunasema ni apiary. Hapa eneo hili ni chanzo cha maji cha maana kuna chanzo cha maji ambayo tunapata maji ya kunywa kwa ajili ya huko mjini huko. Kwa hiyo sasa maana yake inahifadhiwa na idara ya maji manispaa ya Mpanda, lakini sasa na sisi kwa sababu na sisi tumeshaweka mizinga huku, tunashirikiana nao kuitunza mazingira kwa njia hiyo. Sasa tumeweka mizinga eneo hili kwa ajili ya kujifunza, wanaotaka kuja kujifunza tunafundisha pia kwa vitendo. Kwa hiyo hapa kuna idadi ya mizinga iliyoko hapa ni mizinga 40, ndio mizinga ambayo iko eneo hili hapa. Kwa hiyo watu wanaokuja kama nyie mnakuja kwa ajili ya kujifunza, tunakuja tunaona kabisa mzinga inakuwaje, kulina tunalinaje. Kwa hivyo ndio tunavyofanya kazi mahali hapa. Lengo ni kuhifadhi mazingira ya eneo hili la chanzo cha maji, inaitwa Manga, iko karibu na kijiji cha ama ndani ya kijiji cha Manga.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo katika kitaru cha hawa watu wa TFS, nikiwa ninamaanisha wahifadhi wa misitu Tanzania, ambayo inaitwa kwa kirefu ni Tanzania Forest Services Agency, ambao wapo katika mkoa wa Katavi. Sisi wa Karagwe Diocese tumefika kwa ajili ya kujifunza, na hapa twende moja kwa moja kwa ajili ya kujifunza na kusikia kutoka kwao vile ambavyo wanaotesha mimea na kutunza mazingira kwa ujumla. Karibu. Mimi ni Merabu Bila Kasheko, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Kwa majina naitwa Antonia Alex, natokea TFS Mpanda, wakala wa huduma za misitu wilaya ya Mpanda.
Sisi kama TFS tunahusika na kutunza mazingira, pia kuilinda misitu yetu. Katika kutunza mazingira tumejikita kwenye kuzalisha miche ambapo ni miche ya miti ya asilia na miche ya matunda. Sisi hapa tunakuwa tunachukua mbegu tuna oda mbegu kutoka Directorate of Tree Seed Production ambayo ipo Morogoro. Tunaletewa mbegu ambayo hiyo mbegu ni ya miti ambayo inaendana na hali ya mazingira ya mkoa wa Katavi. Na miche tunakuwa tunaiproduce kila mwaka. Kila mwaka tunakuwa tuna produce miche, lakini kwa mwaka huu tumefanikiwa kuproduce miche takribani 453,600, ambapo ni mchanganyiko wa miche asilia, miche ya miti asilia na matunda. Tuna mkola ambayo inaitwa Afzelia quanzensis, tuna jacaranda, tuna croton, hiyo ni miche ya asili. Tuna cedrela, tuna hiyo Enterolobium na pia tuna Gmelina arborea, ni jamii kama ya tiki hivi. Lakini kwa miche ya matunda tuko na mipera, tuko na mipapai, tuko na michungwa, tuko na michenza. Hii miche tunaitunza, yaani tunaipanda ikiwa ni mbegu, tunaitunza mpaka inakuwa, mpaka itakapofikia wakati wa kwenda kupandwa mashambani. Lakini hii miche ni tunagawa bure, tunaigawa kulingana pia na ukubwa wa eneo na ule uwezo wa kuimudu kuitunza hiyo miche mpaka itakapokuwa. Na lengo kubwa ni kutunza mazingira. Lengo kubwa ni ku try ku restore ile nanili iliyoharibiwa. Yes. Kwa hiyo hapa tukishagawa miche tunakuwa tunatoa elimu namna ya kupanda hiyo miche, space ambayo pia inatumika, na pia tunatoa elimu namna ya kutunza hiyo miche. Lakini baada ya hapo sisi pia tunafanya follow up. Tunafanya follow up ya hiyo miche mpaka itakapokuwa, mpaka tunapoona kabisa huu mti hauwezi kufa hapa ulipofikia. Yes.
Baada ya mzunguko wote huo na ziara yetu, sasa tumejifunza mengi, lakini tukitoka hapa tunaenda kutumia hii elimu tuliyoipata huku kwenda kuboresha bustani zetu za miti ambazo tumeziandaa. Tunaweza tutawasiliana pia na kule Morogoro ambako wanaandaa miche mingi ya miti ya asili, na kwa kuangalia jiografia yetu ili na sisi tuweze kuboresha zaidi mambo ya bustani nyingi ya miti mingi na tuweze kutawanya kwa watumiaji wengi zaidi. Lakini pia tutafika kwenye halmashauri kujaribu kuongea nao kama na wao wanaweza wakatunga mkono tukapambana kwa pamoja. Na lakini pia upande wa ufugaji nyuki tunaenda kuongeza kuboresha kwa njia hii ambayo tumeiona wanafanya, na sisi tayari tulikuwa tumeshaanza, lakini kwa kiwango chetu. Hii elimu tunatarajia iwe msaada kwetu, iweze kututoa tulipo kuendelea mbele kwenye kutunza mazingira. Na nafikiri ni hilo. Lakini pia kingine ambacho tumekiona, hawa wanajua kutunza mazingira, hata maana huwezi kuona takataka nyingi zimetupwa kwenye maeneo ya hifadhi na mahali ambapo maeneo tuliyotembelea wanatendea haki kitengo hicho. Hapo ulikuwa unaongea na Mwalimu Anatolia Ligawesa ambaye ni kiongozi wa msafara huu wa kuja kujifunza kuhusu utunzaji wa mazingira kutoka Dayosisi ya Karagwe, kitengo cha uwakili.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi sina la ziada la kuongeza wala la kupunguza katika yale yote yaliyofanyika katika ziara hii ya siku 3 katika manispaa ya Mpanda, lakini zaidi katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.